Baada ya mapumziko mafupi, tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inachangamka kama inawekwa malimao. Inasema hivi: kelele za magari na pikipiki Arusha zinawaathiri vipi wakazi wake?
Kelele hizi za magari na pikipiki Arusha ni nyingi, kwa sababu pia labda kwa sababu ya jamii ya watu wa Arusha, yani watu kuna utamaduni wa staili hiyo kwamba gari lako basi likiwa lapiga makelele sana ndo dili.
Kwanza anayeendesha yeye anaona ni raha anachofanya. Na anataka kutengeneza watu wamuone kapita, lakini bila kujua kuna madhara anaacha. Mfano kuna wazee wetu watu wazima wale wanakuwaga na matatizo, sijui Kiswahili vizuri, lakini wanaita busha.
Anasema inapiga ile sitata ile.
Sasa wewe umepita na pikipiki lako alafu kapiga ule pa, ukipiga hivyo mzee anaweza akaanguka.
Na mzee pa.
Oh, jamani.
Kwa hiyo unakuwa umemdhalilisha, umemfedhehesha mzee wetu.
Makelele hayo ya maoni ya magari, honi za magari ama makelele ya gari na pikipiki, kwako wewe ni kero ama unaona ni swaga?
Ndio. Ni kero kwa sababu kwa binafsi kwanza nikianza huwaga nikienda kutembea mjini, yani unakuwa kama umeshikia roho yako mkononi hivi. Kwa sababu muda wowote yani unaona kama kuna rafiki zangu wananiambia ni tukiona kama bodaboda inakuja, wananiambia mkaa pembeni, jamaa wana shabaha hawa. Yaani kwamba ukijilengesha tu hawakukosi. Lakini sasa nikiangalia pia, tukiangalia kwamba mji wa Arusha ni mji wa kitalii. Ni mji ambao watu wanatoka nchi mbalimbali wanakuja, mtu anasema naenda kurelax kwa sababu hamna mtu ambaye anaenda kutalii nchi fulani ili aje mumpe shida.
Ni kweli.
Sasa mtu labda unakuta watalii kama hao wanazunguka mjini, anataka avuke barabara, anashangaa bodaboda imemkosa kosa, labda mwingine kagongwa. Sasa kule akiwapa wenzake feedback, unakuta anatoa feedback ambayo sio nzuri yani.
Boda boda.
Sasa unakuta vijana wengi wa Arusha labda wanategemea kazi kama hizo, kwa sababu asilimia kubwa ya uchumi wa Arusha ni mambo ya utalii ndio yana contribute. Kwa hiyo sasa unakuta inawaathiri pia wakazi wa Arusha, mambo ya bodaboda na mambo ya magari kama hivyo.
Siku moja nilikuwa niko barabarani, akapita boda boda. Sikumbuki ilifanya kitu gani kwenye tairi, lakini ilia mtindo kama kupasuka fulani hivi, lakini sio kama mpasuka, ilikuwa inaendelea na safari yake. Kiukweli ule mtu, ile kile kitu kikanifanya moyo wangu ukafanya nini? Kama na ukafanya nini?
Ukashtuka.
Yaani kama ukapasuka. Kiasi ambacho nikashindwa kuendelea mbele. Kwa hiyo kile kitu kama mimi ni kijana ninatembea hivyo na bado nikasikia hivyo kwenye moyo wangu. Je, yule ambaye ni mzee, yule ambaye labda ana matatizo tayari ndani yake, alisha nini, yani kama madaktari washasema kwamba ana matatizo ya moyo, si utamwangusha pale mtu?
Ukiangalia asilimia kubwa ya watu ambao wanafanya hivyo ni kundi la vijana. Ni mara chache sana umkute mzee kwenye pikipiki alafu anaruhusu ule mlio wa engine ule wa pa pa pa. Ni mara chache sana. Kwa hiyo wengi utakuta ni vijana. Sasa sijui hasa sababu ni nini, ila nahisi labda kuna comfortability wanaoipata kwa kufanya vile, japo hawajui kwamba kwa sehemu nyingine wengine huwa sisi tunakereka. Kwa hiyo mi ni shauri, japo wao wanaona kama vile ni raha au ni swaga kama wanavyosema, na ndio maana utakuta most of vijana wanafanya vitu kama hivyo kwenye pikipiki zao au kwenye magari yao. Mi ni washauri kwa kweli, sio kitendo kizuri na haki kwa watu wengi sana huwa ni kero, hasa kwangu mimi ni kero sana.
Kucheka ni afya, kuongeza vita ya amini mwilini. Vita ya inaitwaje tena?
Vitamins. Usianze vita ya amini, hamna vita ya amini.
Ya vita ya nini?
Vitamin.
Haya basi, inanikaribisha, twende tukacheke.
Niambie Molani.
Kanyore hiyari
Kama kawaida. Nilikuwa natoka kwa Makasuku ndugu yangu, nimekutana na mambo kidogo. Yenu
ayai inimirinyeta
na hisi kuna mtu alikuwa anakuja ndo akaangusha, si unajua vitu vyenu hivyo. Sasa mimi nilikuwa nasukuma hiyo. Yaani nilichokuwa nasukuma shilingi 2000.
ingapi?
Wewe nini alifu wewe? Hii mashine mpya.
Kwani vipi?
Nini mbona makelele wewe?
Usikie. Sikiliza alifu mashine hiyo wewe. Umesikia hiyo wewe? Umesikia hiyo wewe? Umesikia hiyo wewe? Hii mashine wewe.
Acha naye tunaongea biashara, ni 2000. Vipi kwani?
Kwani sisi hapa alikuwa anazungumzia nini?
Ile ile moja mchongoko tulikuwa tunazungumzia biashara acha yangu.
Ah, biashara huyo huyo.
Umesikia hiyo? Umesikia? Umesikia? Sikiliza chombo cha liwe.
Mimi nafanya chali yangu.
Imelelani, sikiliza chombo hiyo.
Mbona unataka kuwa biashara chali yangu?
Aya basi, mada yetu inaendelea.
Lakini haswa kinachofanya hawa watu wakafanya vitendo kama hivi, kwanza ni kushindwa kuthamini jamii inayokuzunguka. Unahisi kama wewe pekee ndo unayemiliki Yaani uko peke yako kama ukipita ile. Lakini unaposhindwa kuthamini jamii inayokuzunguka ndivyo vitu kama hivi vinatokea. Kwa sababu gani nasema hivyo? Unakuta kabisa unafahamu sitakiwi labda kupita barabara, natakiwa nipite barabara hii, sitakiwi kupita huku pembeni, si ndio? Yule anachokifanya yuko na boda boda kwa sifa, anajua huku kuna mpita njia. Anachokifanya yeye sasa anaweka ule mlio ili umsikie kwamba anakuja. Sasa unajua unamkosesha huru mtu anayetembea njiani.
Tatizo hilo la bodaboda kwa Arusha ni kubwa kidogo, kwa sababu hapo mwanzo kabla bodaboda kuja vijana wengi walikuwa ndio wakabaji nini nini.
Ungekuwa na mamlaka.
Sasa bodaboda lilivyokuja wamehamia kwenye bodaboda, ndio maana at least sasa hivi Arusha hata saa 4 ukitembea kukabwa ni mara chache. Ndio mimi naishi Arusha
Kweli kweli.
Eh?
Maeneo gani hayo?
Njiro, ni mara chache sana. Jana yenyewe nimetoka chuo usiku nimeenda kwangu
Ulikuwa una simu?
Napita daraja mbili ngalelo.
na simu, nimevaa na koti vizuri, hawakukabi kwa sababu ameshatoka mchana kutwa anaendesha pikipiki na kupiga hizo papa zake, amechoka amelala.
Amelizika roho
Kwa hiyo
Sasa ungekuwa na mamlaka
ngapi?
ningekuwa na mamlaka kwanza, ningeendelea kuhamasisha kwanza vijana wengi waendelee kuhamia kwenye bodaboda ili ile swala la wezi liendelee kupungua Arusha.
ungechukua hatua gani? Nini?
Ile paa kuna kitu moja inaitwa stop engine.
Inatokana na nini?
Mm.
Wakati unafuruta mafuta inaongeza mwendo, unasima pikipiki tra, alafu unawasa faster faster, pikipiki inapumua ile
Mm. Mm. Mm.
Yaani ile ni kitendo cha kuzima injini na kuwasha ghafla.
na kuwasa faster,
Yaani wakati iko kwenye mwendo injini inafanya kazi, inazimwa chap na
alafu nawasa. Tanga waliwaweka hasara watu.
Mm.
Nilikuta kushika pikipiki inafunga bomba inalia kwa nguvu, wanakamatwa, wanawekwa posili, wanafungua ile bomba, wanatoa, anakuambia pikipiki yako nenda. Sasa kesho unanunua bomba tena, inakamatwa inawekwa kule, kesho bomba tena, mpaka wanachoka, wanarudisha ile ile ya kununulia pikipiki.
Mm. Kijana sifa ya kwanza, hata wadada hapa anapendeza ili watu wote wamtazame. Na hivyo hivyo kwa vijana wa kiume ambao wanaendesha pikipiki, akipiga ile tunamtazama, fulani, afu kumbe fulani siku hizi ana pikipiki. Ameacha headline watu wanamzungumza. Lakini pia kingine ni njia pia ya wewe ulikuwa una mpango wa kupanda pikipiki, ukisikia hivyo, kumbe Toyo huyu hapa. Kwa hiyo pia wanatangaza biashara yao.
Toyo huyo. Toyo ndio nani? Ndio mtu
Ni pikipiki ya
Pikipiki, yani Arusha pikipiki inaitwa Toyo yoyote, hata kampuni yoyote, yani mtu jamani, Toyo iko wapi?
Kuna siku moja nanikumbusha mimi naenda nikapiga honi mbele, kuna mzee alikuwa naye anaendesha tukutuku ndogo ile. Nikapiga honi ngwa.
na pikipiki yako.
Kupiga honi yule mzee akasema toka hapa, toka hapa. Akasema basi kwenda kule. Sasa nikasema kwenda kule nini wakati honi? Kumbe ile honi inamshitua yule mzee.
Maskini, oh jamani.
Mnaona jamani, punguzeni mlio. Kuna rafiki yangu hapa Arusha ananiambia ukileta gari hapa kama unauza ni lazima ufunge ile mlio kubwa, fasita unauza.
Mm. Mm.
Yeye anaitwa
Eti kweli
Mm.
tabia watu wa Arusha yani.
ananiambia
wanapenda mabisho kweli yani.
Mm.
huyo Juma ananiambia ukileta gari hapa wewe fasita funga mlio, ukipita mara ya kwanza mara ya pili unaambiwa eh bwana we simama, shilingi ngapi?
Shingapi?
Fasita. Aya jamani, mkija Arusha msisahau kufikia Akwilini hoteli, ni mzuri sana karibu pale.
Lazima iwe nzuri kwako. Chakula unachokula pale uli nyumbani Masai.
Wewe unionaje? Wewe unionaje?
Oh, Masai, mayai, sausage nini unakula kwako hiyo?
Wewe unionaje? Wewe unaonaje? Mayai sikuli, sili ndege.
Kwako unakulaga miogo tu na chai ya rangi.
Ndege sili, kuku sikuli, mayai sikuli.
Mm.
Natafuna ngilingo nyama tu. Na kwa aona sasa wale pale wanatucheka, wananisingizia.
Usidanganye. Nawaambia Masai wenzako kwamba huyu vitu anavyokula mkijua.
Sikuli kuku. Tembeleni ukurasa wetu wa Facebook hapo, unatoa hoja yako.
Mm.
Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona ramani yetu pale. Na we hapo ambaye uko mbali we, ona unaendelea kucheka. Fuatilia tu kipindi yetu, utarubudika sana we.
Ni kweli kabisa. Na kwa wale ambao wangependa kujua mada ya kesho, twendeni kwenye Basbo.
Habari yako mwana Minibuzz, karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Arusha. Mada yetu ijayo inasema, je, muuguzi bora ni yupi? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Mhudumu bora wa afya ni mtu mwenye fani kwanza ya udaktari na fani amesomea.
Ni yule anayekupokea vizuri katika, yani pale mapokezi, anakupokea vizuri, anakukaribisha, anakuuliza tatizo lako, anakusaidia.
Nesi ambaye ni bora ni yule ambaye anamsikiliza mgonjwa, anampa huduma kwa muda unaotakiwa na anamsaidia mtu wa aina yoyote.
Muuguzi bora ni yule ambaye hapendi rushwa.
Baada ya hiyo Basbo, kitu gani kinaendelea?
Nasisitiza tena, tembelea mitandao ya kijamii, Na unaingia YouTube unaandika Minibuzz Tanzania, utatazama kipindi yetu bila matatizo. Kwa leo mimi na mtangazaji mwenzangu tukiwa Arusha tunamaliza, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.